MCHOME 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 MCHOME. Shabiki maarufu wa Yanga.
Shabiki maarufu wa Simba, shabiki mwenye mvuto nambari 1 Tanzania wa Simba, aka Mtanzania.
Ah bwana Mchome bwana. Wa Yanga. Wana Simba. Kwanza wana Simba hawakutaki.
Hata nisikilize, Yesu alishushwa kwa niaba ya wana wa Israeli, wakamkataa, akageukia mataifa mengine.
Wanasema wewe ni mamluki. Nao ndio nabii akubariki kwao.
Mimi wa kwanza kukataliwa, lakini I believe kwa siku akaunti yangu inatembelewa na wana Simba milioni 19 kwa siku hii. Dashboard yangu ina watu milioni 32. Watu milioni 19 ni wana mashabiki wa Simba na viongozi wao.
Wewe ni moja ya mashabiki unaobeza Yanga kulipiwa.
Hapana, mimi ni shabiki ambaye nayeunga mkono hoja. Kwa sababu gani?
Na unatamani kuona Simba siku moja mnalipiwa.
Unajua, sio kulipiwa, tajiri anunue, si atulipiwi. Tajiri anunue viti. Iko hivi, Young Africans, hii mechi inahitaji mshabiki kuliko kitu chochote.
Mshabiki si ndo atoe hela?
Hapana.
Aje angalie mpira.
Hapana. Yanga wangeweka kiingilio full house hapa isingetokea. Tuache unafiki. Yanga tayari ashapoteza kule. Hii mechi inataka vibe, wachezaji wachachuke. Unawekaje kiingilio tajiri? Simba si wenyewe tumelipiwa pale Zanzibar baada ya kufungwa na Berkane, hatujalipiwa uwanja. Sema hatujalipiwa.
Msema kweli ni nani?
Mpenzi wa Mungu, tumelipiwa. Yaani ukishapoteza ugenini, nyumbani kama ni mechi ya muhimu lazima ufungulie mbwa. Yanga walichokifanya hiki hapa, wamefungulia mbwa, si bure
Yanga fungulia nini? Yanga fungulia dogi.
mbwa. Watu wajae uwanjani, watu washabikie mpira.
Na Mchome.
Kwa sababu hii ni mechi ambayo inahitaji watu, mechi inahitaji vibe, wachezaji waamke, morali. Lazima afu Yanga sio anatajiri shekhe.
Nyinyi
Sisi tunatajiri Milunzi, malalamiko kila siku.
tajiri nani?
Milunzi malalamiko kila siku Insta live. Modeuji malalamiko kila siku. Mo hawezi.
Wewe tajiri namba ngapi sijui kwa tajiri namba 1 hapa Tanzania. Alafu wewe jamaa, acha mambo hayo Mchome.
Ndio maana nimesemaje? Mo hawezi kujitolea haya mambo. Haya mambo anaweza kuyafanya GSM kwa sababu ana hela. Mo ana hela yule mbwembwe tu. Hizo ripoti za Forbes achana nazo. Leo hapa wananchi wametimiza majukumu yao. Kilichobaki ni wachezaji. Na hii clip ipandishe mapema. Wananchi hapa wanataka matokeo, hawataki chochote. Na leo iwe mvua iwe jua, Yanga anaingia makundi.
Iwe mvua?
Iwe jua, hata kwa magoli ya mikono Yanga ataingia makundi. Yaani leo Yanga anakuja kuonesha balaa ambalo hajawahi kuliona.
Kwa nini wewe ni support namba 1 wa klabu ya soka ya Yanga, halafu wewe ni shabiki mkubwa wa klabu ya soka ya Simba?
Wanakwambia ukimsaidia ambaye hana nguvu mnapigwa wote. Unajua useme, unajua?
Okay?
Ukimsaidia ambaye hana nguvu mnapigwa wote. Kwa mimi malengo kwanza nakuja Yanga kujifunza. Mimi huenda baadaye nataka niwe kocha.
Timu yako haina sifa za wewe kujifunza mpaka ujifunze kwa jirani.
Hapana, sina, haina sifa kwa sababu ukiangalia Pantevu na Matola wanagombana kwenye mazoezi. Sasa mimi nikajifunze nini? Kwa hiyo mazoezi tu nataka kuzichapa. Nikajifunze nini?
Wewe umeona wapi Kingobani?
Si clip hadi mimi nilipost ile wataka kugombana.
Niliona.
Sasa nikajifunze nini? Nakuja hapa kuangalia mbinu ya uongozaji, alafu kikaa na mashabiki wa Yanga.
Sawa, mbinu ya uongozaji ya Simba iko vipi?
Pale mimi mpaka sasa hivi sijui kiongozi ni nani. Sijui kiongozi ni nani, sijui kwa kweli.
Yaani Simba hujui kiongozi ni nani?
Sijui.
Basi subiri mimi nikutajie. Rais wa heshima ni Mo Dewji. Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Kaimu mwenyekiti.
Kae mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni Mo.
Kumbe unajua sasa.
Sasa wewe sikiliza. Wewe rais wa Simba wa Tanzania, mwenyekiti wa timu ya Simba ya Tanzania, wewe unaishi Dubai. Kuna uongozi hapo? Mo anaweza kupita hata miezi 6 hajaja Bongo. Wewe timu inaendeshwaje unajuaje? Hatuna uongozi. Sasa tutajifunza nini huko? Nakuja hapa kuangalia mifumo. Na leo blaza, baada ya dakika 90 mtatoka mmenibeba hapo kwa furaha.
Tunakubeba sasa.
Na furahi kwanza Yanga kwenda makundi, timu ya Tanzania kufuzu.
Unafurahi kiasi gani kuona timu yako ya Simba nayo inaongoza goli 3 mpaka sasa?
Fresh, ingawa tumeifunga timu dhaifu lakini fresh.
Wewe mbona jamaa una jema mzee?
Sasa wale siva, wale nani wale Nsingizini si makilikili wale.
Wewe mieyushu bwana.
Wale mwaka jana wamepigwa na Stellenbosch goli 8, ni timu ya kujivunia. Bado sijaiona Simba yangu nayoitaka.
Wewe unataka iwe vipi?
Nataka yani timu kama zetu tuwapiga 7 away 7 nyumbani.
Kocha Dimitri Pantev vipi?
Kocha ni Matola, yule ni meneja.
Meneja Dimitri Pantev vipi?
Yule ni mpanga koni, sio hata ule ugomvi utokea kwenye kupanga koni. Ugomvi wa Matola na Yesu kupanga koni. Yule mpanga koni, kocha ni Matola pale Simba.
Wewe ni moja kati ya watu ambao ungefurahi zaidi kuona kocha asingeletewa meneja. Yaani ile meneja kivuli, msubiri.
Yaani iko hivi, pale Simba kitendo cha kumleta yule jamaa wa kigeni kama meneja au kocha, tayari ushirikiano umekufa. Yaani Matola ana roho mbaya, hana ule ushirikiano na makocha wa kigeni.
Hilo jambo jingine sasa umelileta.
Kwa hiyo
Romba, subiri. Romba Matola inatoka na wapi?
hana ushirikiano.
Ushirikiano gani unataka utoe?
Sasa najua aliwahi kulalamika Alhaji Benchika hapa Bongo. Akasema Matola atoe ushirikiano, kocha msaidizi atoe ushirikiano. Kwa hiyo sasa kuna asilimia kubwa ya Simba kufeli kwa sababu hiyo.
Kocha msaidizi Miayusho.
Miayusho, na unaona kwenye mazoezi pale hawana ushirikiano tayari. Yeah.
Vipi sasa Simba naye atoe makundi fresh lakini?
Simba tunafuzu bana, wale Nsingizini timu ndogo. Timu ndogo sana wale, hawasumbui.
Basi hamna noma.
Pamoja sana familia.
Hamna noma.